Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Kaloleni na hivi sasa tuko katika kijiji cha Mwenzeni na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuleta mradi ule ambao umesimamiwa na ndugu yetu kutoka United Arab Emirates, na mradi huu ambao tumeleta hapa utakuwa ni mradi wa 5, na yeye matakwa yake ni kuwa ataka tutembelee vijiji 6, na alhamdulillah kijiji hiki kitakuwa ni kijiji cha 5. Tumwambia ndugu yetu Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe kheri na Mwenyezi Mungu akufurahishe kama namna unavyowafurahisha ama ulivyowafurahisha wana kijiji hiki na wana kijiji wengine ambao kama ulivyoona katika video zilizotangulia. Mwenyezi Mungu akubariki. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan.
Amin.
Allahumma najina minan nar.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum.
Amin.
Ya malikul mulki.
Amin.
Ya sami' ya qani.
Amin. Amin.
Ya hafidh.
Amin.
Ilahu jannatul firdaus.
Amin.
Ilahu dambigayn dhaaf. Ilahu dambi walikayn dhaaf.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabun nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa qina adhabul ju' Adhabul qabri.
Amin. Amin.
Wa qina adhabul mayt.
Amin.
Wa qina adhabus siraq.
Amin.
Allahumma rzaqna halalan tayyiban.
Amin.
Ilahu jannatul firdaus.
Amin.
Allahumma fir li wal walidi. Allahumma salli ala sayyidina Maulana Muhammad.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nilivyoambiwa hapa na wenyeji wa hapa na hawa wakazi hapa ni kuwa wakazi wengi time hii ambapo mimi nimeingia hivi sasa hapa huwa wameshuka wameenda town kwa minajili ya kwenda kutafuta lukma, bimana wengine wameshuka kwenda kufanya kazi za kufua, wengine kazi mbalimbali za kinyumbani. Kwa hivyo ndipo maana mtaona watu ni kidogo, lakini ni kijiji hiki ambacho kina watu wengi. Ukiangalia utaona kuna majumba kule kando kando, yako kando kando kule, ingawa hata ukipiga video huwezi kuyaona kwa sababu ni nyumba dhaifu, ni nyumba ambazo kwamba zimeinama na miti iko juu, lakini ni kijiji ambacho chaishi watu wengi, na watu wengi hao wakitaka maji ni mpaka waende wapi?
Hapo
Mike.
Hapo Meseni naitwa Meseni hapo. Hapo naitwa Meseni. Kuna mahali, kuna mji mwingine huko mbele. Naitwa nani jina yake? Kirumbi.
Kirumbi.
Kirumbi. Kirumbi. Kina guruguru huko mbele.
Kwa ufupi, watazamaji wapendwa, lugha yake ni ngumu kidogo, lugha ya Kiswahili yamsumbua, lakini ni kuwa kama anavyosema mama zetu kule, ni kwa wakitaka maji mpaka waende Kirumbi, waende sijui ni maeneo ya mbali kwa ufupi. Si maeneo ya karibu. Lazima wafunge safari kama watoke kijiji waende kijiji kingine ambao kijiji chenyewe kiko mbali, ndipo hapo kuna maji. Kwa hivyo na imani ya kuwa wamefurahika, na kwa furaha zao na kwa dua zao kama tulivyoisikia, inshallah kwa ndugu yetu huyu, Mwenyezi Mungu amjalie mfadhili wetu huyu ambaye ameweza kututuma na kumletea miradi hii katika vijiji 6 kama hivyo kwamba tunaendelea bado kijiji kimoja tutakwenda kumaliza. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe matakwa yako yote mazuri yale ambayo umeyakusudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.